Wafuasi wa NASA katika kaunti ya Uasin Gishu sasa wanamtaka kiongozi wao Raila Odinga kumaliza maandamano, kwani hata wao wameathirika vibaya, kwani hawapati samaki kutoka Kisumu na wamelazimika kuagiza samaki kutoka taifa jirani la Uganda. Bei ya samaki imepanda maradufu kwa sababu hakuna samaki wanaotoka Kisumu kufuatia maandamano yanayoshuhudiwa katika sehemu hiyo.
Kwa saizi usafirishaji wa samaki ni shida. Juu maandamano inaanza Kisumu saa 1 na hakuna magari zenye zinaenda Kisumu. Sasa samaki kutoka Kisumu kwa saizi ni ngumu. Afadhali hapo nyuma imekuanga mara tatu kwa wiki na kuanzia leo ni kila siku. Sasa tuko na shida ya samaki, samaki imekuwa bei kali. Alafu hata hivyo Eldoret kazi iko chini sana. Hatuna vile tunafanya kazi. Saizi ni lunch time, hakuna watu kwa hoteli juu hali ya uchumi imekuwa ngumu.
Biashara za hoteli zinaporomoka kila siku hapa, na tunakutana na jamaa huyu mfuasi sugu wa Jubilee, Joseph Wainaina, na ambaye ni mfanyabiashara wa hoteli mjini Eldoret. Anakadiria hasara ya 80% kwani wateja wake wengi wamefutilia mbali tarehe na mikutano ambayo walitaka kufanyia hapa.
Wakati tulifanya nomination ikarudi chini mpaka 40%. Saa hii tunaongea namna hii imerudi chini mpaka 10%.
Wainaina anawataka viongozi wa Jubilee na NASA kufanya uchaguzi hivi karibuni ili biashara zisiporomoke, kwani ikifikia juma lijalo atalazimika kuwafuta kazi baadhi ya wafanyikazi wake. Kilomita chache kutoka hapa, hoteli hii ya The Pearl pia inashuhudia upungufu wa wateja wake kwa 70%, jambo ambalo meneja wake anasema hajawahi kushuhudia hasara kama hii.
The same time last year, when we are recording, almost hotels were doing around 95% room occupancy, but currently we are below 50%.
Wanasiasa wanaendelea kuirindima ngoma yao kila kuchao, na wale ambao wanaandamana wameshikilia maandamano yao dhabiti, huku wanabiashara na Wakenya walalahoi wakiendelea kukeketwa matumbo na hali ngumu ya uchumi wa maisha.
Biashara hakuna na tumeathiriwa na hii kampeni. Hii uchaguzi imetuletea hasara ile hatujaona, na ni kiti ya mtu mmoja. Hatuwezi kubali wananchi wa Kenya kukua namna hii, na hatutakubali tena.
It is economically unfortunate as we are seeing the National Stock Exchange, we are going down, down from 20 to 4. Now Uganda and Rwanda government, they are diverting their goods through Tanzania, so we are losing a lot of revenue. Number three, the regional, international, local and national investors are now pulling out.
John Wanyama nikiripotia Citizen TV, Viusasa Mashinani.